Yeah, kama tulivyoagana katika simulizi ya kwanza, simulizi ya kusisimua kabisa, simulizi ambayo inaitwa Rais Anampenda Mke Wangu. Ni simulizi ambayo wewe ambaye umeipata hii sehemu ya pili unapaswa kuitafuta sehemu ya kwanza kwenye channel hii hapa na subscribe ili usipitwe na simulizi mpya tofauti tofauti ambazo tutakuwa tukikuletea kile itwapo leo. Sasa siku ya leo tunaenda kwenye sehemu ya pili ya simulizi hii nzuri na ya kusisimua, simulizi ambayo inaitwa Rais Anampenda Mke Wangu. Ni simulizi ambayo itakufundisha vitu vingi, na ambayo umefuatilia sehemu ya kwanza naamini kabisa tayari umejifunza vitu vingi sana kwa kupitia simulizi hii. Yeah, ngoja nikukumbushe kidogo pale ambapo tulikuwa tumeishia wiki iliyopita, ambapo ni mzee Kalinga alikuwa amesogelea katika kabati na kutoa bahasha ya kaki. Ndani yake kulikuwa na ramani, simu ya kisasa na satellite na kadi ya kumbukumbu. Akasema kwamba hii ramani inaelekeza hadi kwenye eneo la maficho ya Saidi. Simu hiyo haina GPS ya kawaida, haitambuliki kirahisi, na hii ni kadi ya kumbukumbu na ina sehemu ya kwanza ya ushahidi wa video. Saidi ana sehemu nyingine. Nilichukua kila kitu kwa tahadhari. Nilikuwa sasa nimetumbukia zaidi katika dimbwi la hatari, lakini moyo wangu ulikuwa thabiti kuliko hapo awali. Hii haikuwa tena kuhusu mke wangu tu, ilikuwa ni kuhusu nchi, ukweli na utu wa kila mwanadamu anayeumizwa kimya kimya. Niliagana na Kalinga nikijua safari hii ingetaka akili, ujasiri na imani, lakini pia ingetaka mtu kujiandaa kupoteza kila kitu. Hapa ndipo ambapo tuliishia wiki iliyopita. Sasa wiki hii tunaendelea tulipoishia, na kama hujaifuatilia vizuri sehemu ya kwanza, nimesema pale awali, unaweza ukarudi katika chaneli hii utaikuta sehemu ya kwanza, afu pia utakuja katika hii sehemu ya pili. Nilishuka ngazi za nyumba ya Dr. Kalinga kwa tahadhari, nikikagua mazingira kwa jicho la haraka. Hakukuwa na dalili ya mtu aliyenifuata. Niliweka bahasha ya kaki ndani ya koti langu, nikatembea kuelekea kwenye gari langu dogo la kijivu nililokuwa nimeegesha umbali wa takriban mita 100 kutoka hapo. Safari kuelekea Morogoro ilianza saa 1 baadaye. Nilikuwa na mwendo wa wastani nikiepuka barabara kuu pale ilipowezekana. Nilitumia ramani ya karatasi kwa mwongozo kuepuka matumizi yoyote ya kidigitali ambayo yangeweza kufanya nigundulike. Njia niliyotumia ilikuwa ni kupitia vijijini, barabara ya changarawe. Vumbi lilikuwa likitimuka nyuma kila hatua ya safari yangu kama moshi wa vita. Nilifika Morogoro jioni iliyojaa mawingu meusi. Mvua nyepesi ilianza kunyesha nilipokaribia kijiji kidogo kinachoitwa Mikese. Nilisimama kando ya barabara nikafunga ramani kwa uangalifu kulingana na alama ya X nyekundu kwenye kona ya ramani. Maficho ya Saidi yalikuwa msituni karibu na shamba lililotelekezwa. Niliweka gari mbali, nikapakia simu ya satellite na kadi ya kumbukumbu ndani ya begi la kubeba katika bega, kisha nikaingia msituni kwa miguu. Nilihisi kila kishindo cha jani chini ya miguu yangu kama king'ora cha hatari. Miti mirefu, ukimya mzito na sauti ya vipepeo na ndege wa mwituni vilifanya nijihisi kama mtu aliyeingia katika ulimwengu mwingine, ulimwengu wa wasioonekana. Baada ya kutembea kwa takribani dakika 40, nilifika kwenye kibanda cha udongo kilichofunikwa kwa makuti, kilichoonekana kana kwamba hakijaguswa na mtu kwa miaka. Lakini nilipochungulia kwa karibu, niliona alama mpya za miguu kwenye matope. Nilipiga hodi mara tatu kwa mpigo fulani, mfumo ambao Dr. Kalinga aliniambia Saidi angeutambua. Kimya. Kisha mlango ukafunguliwa kwa uangalifu. Mwanaume aliyechoka, mrefu, mwenye ndevu nene na macho ya kuogopesha alijitokeza kwa muda mfupi. Hatukusema kitu, kisha akanong'ona, "Juma." Nikatikisa kichwa. "Ah, kumbe ni wewe Saidi." Akanifungulia mlango. Ndani kulikuwa na joto la uhai wa mwanadamu mmoja aliyekuwa mafichoni kwa muda mrefu. Kuta zilikuwa na ramani, picha na karatasi zilizojaa maandishi. Kompyuta ndogo ya zamani ilikuwa imefungwa kwenye betri ya jua. Saidi alikuwa tayari, alikuwa akingoja mtu wa kumwamini. Yeah, alinipatia sehemu ya pili ya video, akaingiza kwenye kompyuta, akanionyesha kile alichokihofia zaidi, yani ni ukweli mtupu ambao tayari ulikuwepo, ni kama ushahidi. Video ilionyesha vikao vya siri, sauti ya maofisa wakuu wa serikali wakipanga mipango ya utesaji, wizi wa mali ya umma na hata mauaji yaliyofichwa kwa kivuli cha ajali na matatizo ya kiafya. Nilihisi kichefuchefu, lakini hasira ilizidi. Nilijua sasa hakuna kurudi nyuma. Tulikuwa na ushahidi, tulikuwa na nia. Kitu pekee kilichobaki ni kulifikisha hili mbele ya ulimwengu.
Usiku huo mimi na Saidi tulikaa tukipanga mkakati wa mwisho, tukijua hatuwezi kupeleka video hizi moja kwa moja kupitia mitandao ya kawaida. Zingebebwa na upepo wa propaganda na kufutwa kabisa. Tulihitaji jukwaa salama la kimataifa lisiloegemea upande wowote. Tuna mtu Geneva, alisema Saidi, mwakilishi wa shirika la haki za binadamu. Alikuwa rafiki yangu chuoni, akiipata hii dunia itasikia. Lakini ili tufanikishe hilo tulihitaji kutoka hapa salama. Aliniangalia kwa macho yenye matumaini. Je, uko tayari kwa haya yote Juma? Nikaitazama bahasha ya kaki, nikakumbuka uso wa Sofia na nikasema kwa sauti thabiti, zaidi ya wakati mwingine wowote. Siku iliyofuata ilianza na ukungu mzito, kana kwamba asili yenyewe ilikuwa inajaribu kuficha kile kilichokuwa kikitendeka. Tulikuwa tumepanga kuondoka alfajiri kabla ya jua kuchomoza, kabla ya mtu yeyote kuweza kutambua kuwa tulikuwa tumewahi kuwepo. Tulitembea kwa miguu kwa saa moja kabla ya kufika kwenye baskeli mbili za zamani zilizokuwa zimefichwa kwenye shamba la miogo. Zilikuwa sehemu ya mpango wa dharura wa Saidi iwapo siku ingeisha vibaya. Tulipanda kimya kimya, tukaanza safari ya kuelekea mbele katika mji mdogo uliokuwa na njia chache zisizo na ramani za kutoka katika nchi. Tulijua hatuwezi kutumia mipaka rasmi, majina yetu tayari yalikuwa kwenye orodha ya kutafutwa. Saidi alikuwa na mawasiliano ya mtu mmoja mpakani aliyekuwa mhamasishaji wa zamani wa kisiasa aliyejiondoa kwenye siasa baada ya kushuhudia unyama wa mfumo. Jina lake lilikuwa ni Babu Musa. Tulifika katika eneo hilo jioni ya siku hiyo. Joto lilikuwa limezidi, lakini ndani yangu kulikuwa na baridi ya hofu na matarajio. Tulimkuta Babu Musa katika kibanda chake cha mbao akichezea redio ya zamani iliyokuwa ikitoa sauti ya hafifu ya matangazo ya lugha ya Kifaransa. Alitukagua kwa muda mrefu kisha akauliza, mna ushahidi? Saidi alimpa kadi ya kumbukumbu na bila kusema neno zaidi, Babu Musa aliingia kwenye laptop yake ya zamani iliyokuwa na kioo kilichopasuka pembeni. Alitazama video dakika chache, kisha akainua macho yake, macho ya mtu aliyeshuhudia mengi, na kusema, mnachokibeba kinaweza kuangusha serikali nzima, mjue. Ndiyo, ndio lengo letu, nilijibu. Babu Musa akatikisa kichwa kwa taratibu. Basi mna dakika 90. Kuna boti ndogo inayosafirisha mazao kupitia mto wa jirani hadi upande wa pili wa mpaka. Si njia salama, lakini ni njia pekee. Dakika 60 zilisikika kama sekunde 10. Tulijiandaa kwa haraka, hakukuwa na muda wa kusema au kufikiria sana. Babu Musa alitutembeza hadi kwenye mto ambako boti ambao ilipakwa rangi ya kijani iliyofifia ikiwa tayari ikiwasubiri. Tulipanda ndani kimya kimya na uza wake, kijana mdogo mwenye macho makali lakini mkimya, aliondoka mara moja baada ya kuachiliwa na Musa. Tulianza safari kupitia maji meusi ya mto ambao sasa haukuchukua mizigo tu, ulibeba matumaini ya kizazi kizima. Saa moja baadaye tulipanda upande wa pili wa mpaka. Kulikuwa na kijiji kidogo kilichokuwa karibu na njia ya vichochoro vilivyotumika na wahamiaji haramu. Tulikutana na mtu wa mwisho katika mnyororo huu, mwanamke kijana kutoka katika taifa la Burundi aliyevaa mavazi ya kawaida lakini mwenye macho yaliyosoma zaidi vitabu. Alijitambulisha, jina langu ni Alain, alisema kwa lafuzi laini ya Kirundi. Mwakilishi wa Geneva yuko tayari kuwapokea, lakini mnatakiwa kuwasiliana naye kutoka eneo salama, sio hapa. Tutasafiri hadi Lusaka, kutoka huko kuna ndege ya mashirika ya misaada itakaowachukua. Na hapa siku ya leo ndio tumeishia katika sehemu yetu ya pili. Sasa sehemu ya tatu haipo mbali. Shuka chini ya video hii hapa utakutana na sehemu ya tatu, mwendelezo wa simulizi hii ambayo naamini utaipenda sana na itakuvutia sana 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 sana. Twende pamoja mpaka mwisho, naamini utaifurahia sana simulizi hii pendwa, na tunaelekea kuhitimisha, sio muda mrefu tutakuwa tayari tumeshahitimisha simulizi hii pendwa kabisa, Rais Anampenda Mke Wangu. Subscribe usipitwe na simulizi nyingi ambazo zitakufundisha, zitakugusa na zitakuelimisha kwa namna moja ama nyingine.